Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini taarifa kubwa zaidi ni kutoka pale kwenye klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kunani Young Africans? Mambo ni mazuri kweli kweli. Young Africans wamefungua majadiliano na mrithi sahihi wa mwamba Khalid Aucho, yani namba 6 ya kukata na shoka, namba 6 ambayo bado haijalogwa, iko vizuri kweli kweli. Utakwenda kumsikia ni nani, ana umri gani, anatokea wapi, anatakwa na nani. Cha msingi tuazime macho yako pamoja na masikio yako ili tuwe sako kwa bako na usielelee matangazo jadidi kweli kweli, yakiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo mjukuu wako Florence Lenatus. Uko vizuri kaka?
Mungu mwema.
Usiku umelala vizuri?
Melala vizuri. Kwa nini nisilale vizuri?
Kuna tofauti kuna tofauti kati ya kulala na kujitupa.
Stress zinaanza kesho. Ehe.
Ndio maana nimekuuliza umelala vizuri ama umejitupa.
Sisi wanaharakati huwa hatulali, tunapumzika.
Mnajitupa. Mnajitupa. Hawezi kupumzika pia.
Tunapumzika.
Bado hujafika level za kupumzika.
Maana sisi wanaharakati hata saa 8 usiku simu inaweza ikaita.
Ndio maana nakwambiaje, wewe unajitupa tu.
Kwa nini unazungumza hivi lakini? Lengo lako ni nini?
Sasa ipo siku nitakwambia tofauti ya kulala na kujitupa. Sisi tunalala, alafu nyinyi wengine mnajitupa.
Yani toka wewe napata shida sana.
Bwana Florence Lenatus, mrithi sahihi wa Khalid Aucho kutoka Uganda, amepatikana, lakini bado hajasainishwa mkataba. Amepatikana kwa maana ya mazungumzo yanaendelea vizuri, na huyu ni mrithi sahihi kweli kweli.
Kilichofanyika, labda tuweke sawa kwa watazamaji wa Data Sports, kilichofanyika ni kama unapokuwa unacheza draft, unachukua kete yako unaipeleka mbele.
Yes. Yes. Unaisukuma ya.
Ndicho ambacho amekifanya Young Africans. Yani katika kumtafuta nani ambaye anaweza akakaa nafasi aliyopo Khalid Aucho, Yanga wamesogeza kete ya kwanza pale Mali, wakasema huyu Diakite anaharibu.
Yeah. Unatoa kodi sasa. Bado nataka niwape mkeka alafu tunarudi hapa.
Basi kwa hiyo Yanga wamesogeza kete yao pale Mali, wakasema hii mali hii na ehe.
Hii mali. Wamesogeza kete mali alafu akaiona mali. Hii mali.
Kwa hiyo ndicho ambacho kimefanyika. Kwa hiyo ni kete imesogezwa na viongozi wa Young Africans pale Mali, wanataka kuchukua mali.
Yes.
Sasa hapo nakuachia wewe sasa uelezee hiyo mali.
Bwana, lakini nilishtuka nilipoona taarifa za mwaka jana Manchester United.
Sasa Manchester United kaka, unahitaji Manchester United.
Manchester United kumbe nao walituma scout.
Unajua Manchester United sasa hivi yani sijui hata nikwambieje. Ni imebaki kuwa timu, yani ni jina tu la timu ndo kubwa, lakini hamna cha maana pale sasa hivi.
No. Benfica na wao pia
Wale ni wazuri of course.
walituma nao scout kwa huyu kijana.
Yeah, wale ni wazuri.
No.
Yaani mtu akienda sasa, unajua sasa hivi kwenda kucheza Manchester, watanisamee tu mashabiki wa Manchester United, lakini kwenda kucheza Manchester United ni jina tu. Yaani unatumaini, wewe angalia leo unamaliza msimu timu iko nafasi ya 16 kwenye ligi.
Ni hatari.
Ni hatari sana.
Yeah. Sasa Florence Lenatus bwana,
Mbona umeongea kiupole? Wewe shabiki wa Man U?
taarifa nzito hapana. Taarifa nzito. Bwana, taarifa zikufikie na Nuru pia atatuambia kwa undani zaidi na kutuwekea picha nzuri juu ya klabu ya Yanga. Wamejitosa kwenye vita nzito ya kuinasa saini ya kiungo wa chini kwa maana ya holding midfielder mwamba kweli kweli kutoka katika timu ya Joliba. Sasa kinda huyo anafahamika kwa jina la Daba Bonot Diakite mwenye umri wa miaka 21, raia wa Mali. Unanipata vizuri Florence Renatus? Diakite ni bidhaa ya moto kwa sasa Afrika, na Yanga wanamuona ni mrithi sahihi wa Khalid Aucho.
Sawa.
Kiungo huyo amebakiza mkataba wa mwezi mmoja ndani ya timu ya Joliba, hivyo mwezi ujao ataondoka kama mchezaji huru, na kama Young Africans tutamalizana naye basi moja kwa moja itakuja kumalizana na miamba hiyo ya pale mtaa wa Twiga na Jangwani, maeneo ya Kariakoo. Msimu uliopita taarifa zikufikie ya kwamba Manchester United walimtuma skauti wao ili kumtazama Diakite, lakini bila kusahau timu pia Benfica Lisbon Na wao walifanya hivyo hivyo kama alivyofanya Manchester United, kwa maana ya kutuma skauti wao kwa ajili ya kwenda kumtazama kinda huyo mwenye umri wa miaka 21, raia wa Mali. Sasa taarifa pia zikufikie zaidi ya kwamba Afrika kuna timu mbili ambazo pia zilijitosa kumhitaji mchezaji huyo, nazo ni Kaizer Chiefs pamoja na Tunis. Wanataka huduma pia ya kiungo huyo ambaye kwa sasa imeonekana kuwa bidhaa ya moto kweli kweli nje na ndani ya Afrika. Sasa taarifa pia nyingine ni kwamba Diakite anawataka Yanga kuweka kipengele cha kumuuza mara moja endapo atapata ofa nzuri ya Ulaya. Yaani hiyo ndo taarifa ambayo ameiweka Diakite, anataka yeye yuko tayari kuja Young Africans kwa sababu kakake Djigui Diarra amemshinikiza pia aje Young Africa, lakini ameiomba Young Africans iweke kipengele hiko auzwe mara moja anapopata ofa ya kwenda wapi?
Okay. Sawa.
Ulaya, sio Afrika, ya kwenda Ulaya.
Sawa.
Lakini taarifa zinaendelea kwa kusema wakala wa Diakite anajuana sana na viongozi wa Yanga, na kwa miaka ya hivi karibuni Yanga walisajili wachezaji wake wanne tofauti. Unanipata vizuri? Mimi namalizia kwa kusema remember the name Daba Diakite.
Nakuelewa vizuri.
Remember,
Banoit Diakite.
remember,
Remember the name.
anaitwa Daba.
Wasanii wanasema I'm going by the name Florence.
Yes.
Call me Florence.
Yeah.
Swaga swaga. Yeah man nigga.
Sasa taarifa zikufikie.
Siku moja tukifika hapa turap kidogo.
Huna shida, mimi ndio vitu vyangu.
Hamna shida, tupe taarifa Sisco.
Taarifa zikufikie mtazamaji wa Data Sports, nimekupatia taarifa hizo zikiwa zimeshiba kweli kweli.
Yes.
Kwako Florence Lenatus, unaonaje hili dili lilivyokaa? Kwa sababu mawakala wake pia wanafahamiana vizuri mno na klabu ya Yanga, walishawahi kufanya biashara tofauti tofauti nne kwa misimu ya hivi karibuni.
Yeah.
Kwa hiyo Diakite na Young Africans tunaweza kusema kwamba kinachosubiriwa hapa ni Young Africans, je, watakubali na wataridhia anachokitaka mchezaji? Kwa sababu mchezaji pamoja na management yake wamependekeza na kuiomba klabu ya Yanga kwenye mkataba kiweke kipengele cha kwamba anapohitajika kuuzwa Ulaya, Yanga wakubali mara moja. Yaani wakati wote, hata kama ligi inaendelea katikati watu wanamtaka, iko ndio kipengele ambacho labda kitaleta ugumu.
Okay. Juzi kati tulikuwa tunazungumzia issue za mikataba.
Yes.
Nakumbuka vizuri.
Na kupata vizuri.
Nikakwambia lazima tuwe smart sana inapofika swala la kuuza wachezaji wanaotoka katika ardhi yetu, kwa maana ya wale wasimamizi wa wachezaji wanapaswa kuwa very smart kwenye kuwauza wachezaji Sisco.
Yeah. Yes. Ni kweli.
Unaona kama hicho kipengele kimoja wapo kilichowekwa hapo kwamba mchezaji wetu ikihitajika anahitajika na timu nyingine, ikapatikana ofa nyingine nzuri, basi anapaswa kuweza kuuzwa haraka.
Yeah.
Sawa?
Yes.
Sio kwamba wajui wanachokimaanisha. Si unanielewa?
Yeah, wanajua na kipengele hiki pia kimekuja kwa sababu kuna zile timu kutoka Ulaya pia zilishatuma maskauti wao, kwa sababu walimtuma Manchester United walituma na vitu kama hivyo.
Wanajua. Okay. Okay, yani maana yake hapo hapo ndani lazima uelewe ya kuwa wameweka kipengele cha mchezaji anahitajika kucheza.
Okay.
Hatuwezi tukasema mchezaji akipata ofa sijui lazima mumuuze. Sasa utamuuzaje mchezaji?
Ndio.
Ofa hiyo itakujaje wakati mchezaji haonekani? Maana yake kuna kipengele kingine kwamba mchezaji lazima aweze kucheza. Sio, unaelewa vizuri Sisco?
Okay. Yes.
Kwa hiyo nini ambacho natamani kuzungumza leo katika eneo ambalo Young Africans wanapaswa kuweza kulifanyia maboresho makubwa sana kuelekea msimu ujao ni eneo la kiungo, kwa maana ya holding midfielder.
Ndio. Ndio. Okay. Sawa.
Japokuwa yupo Duke Abuya, ila mpaka leo tunavyozungumza hivi hamna taarifa zozote ambazo tuliweza kuzipata ya kwamba kuna makubaliano yoyote au kuna mazungumzo yoyote ambayo yameshaanza kufanyika kwa Duke Abuya pamoja na kikosi cha Young Africans kuelekea msimu ujao, labda pengine anaweza akahitajika katika kikosi hicho, si ndio?
Ndio.
Sasa manake ni kwamba mpaka unaona hichi kitu kinatokea, it means Yanga wana plani nyingine ya kutafuta holding midfielder mwingine ambaye atakuja kumpa nguvu Khalid Aucho.
Yes.
Kwa hiyo endapo Khalid Aucho ataondoka, basi Yanga isiweze kuteteleka kwa kiasi chochote kile.
Ni kweli. Yeah.
Na hii ni nafikiri limekuwa fundisho kwa Young Africans sisi kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Alivyoondoka Mayele, Young Africans ni kama walikuwa hawajajiandaa vizuri. Uliona namna gani ambavyo waliweza kustruggle katika eneo la ushambuliaji mpaka alipokuja Prince Dube kidogo ameweza kuseto. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo wanachokifanya kwa Sasa kutafuta holding midfielder mwingine ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Khalid Aucho ni jambo zuri sana, kwa maana mnakuwa mnajiandaa kwamba siku ambayo mwanetu ataondoka kwa maana ya Khalid Aucho, basi tuna mwana mwingine ambaye ataingia katikati na timu haitaweza kutetereka.
Sawa, sawa.
Sawa, ni jambo zuri sana. Sasa watu wanaweza kawa wanajiuliza swali kwamba mchezaji huyu ambaye tunamzungumza hapa kwa maana ya Diakite, pengine ulimuona wapi? Si unanielewa eh?
Yes.
Joliba ni timu ambayo imeshiriki Champions League msimu huu. Mbaya zaidi sisi wa Tanzania huwa tunapenda kufuatilia Simba na Yanga tu.
Ni kweli.
Sasa sisi ambao tunalipenda soka la soka, yani soka kiujumla kama soka, lazima tutanikuta naangalia game ya Joliba dhidi ya Esperance, dhidi ya Pyramids.
Yeah.
Joliba ilikuwa kundi D kwenye Champions League msimu huu.
Ni kweli.
Na katika kundi hilo aliondoka Esperance pamoja na Pyramids ndo aliondoka.
Yes.
Joliba alishika nafasi ya mwisho ya kushinda game yoyote, alipata alama 2 tu kwenye hilo kundi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwenye hizo game wapi ambako sasa nilimuona Diakite ndio kwenye hizo game za Champions League. Na moja ya klabu ambayo umeitaja hapo ni Esperance Sportive de Tunis.
Yes.
Walikuwa nayo kwenye kundi moja Esperance. Si unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri Florence Venatus.
So mimi nilimuona kwenye game 5 alizoweza kushiriki.
Ndio.
Diakite ameshiriki game 5 kwenye Champions League. Ni mtu aina gani? Labda pengine tunaweza tukapeana tu tips na kwa nini Young Africans wameweza kumhitaji. Sifa zake hazitofautiani sana na Khalid Aucho. Si unanielewa eh?
Yes.
Ya, sifa zake hazitofautiani sana na Khalid Aucho. Labda kikubwa ambacho anatofautiana ni miguu wanaotumia katika kucheza uwanjani. Kwa maana Khalid Aucho anatumia mguu wa kupandia kitandani kwa maana ya kushoto, lakini Diakite anatumia mguu wa kulia.
Sawa. Mguu wa kushoto ndio.
Diakite ana vitu vichache sana ambavyo niliweza tu kuvisummarize, na hasa nilipopokea hiyo taarifa nikawa nimemkumbuka vizuri, nikatafuta na video nikajidhihirisha vizuri, yes ndo yeye, sababu unajua kuna saa unaweza ukaangalia kitu harakati za kimaisha ukasahau kabisa, si unaelewa eh?
Yani kweli. Yes.
Tunaangalia vitu vingi Cisco. Kwa hiyo kitu cha kwanza nilichokiona kwa Diakite ni mchezaji ambaye anacheza kwa nidhamu kubwa sana. Nidhamu kwa maana ya kwamba ni wapi utamkuta, ni muda gani pia utamkuta. Si unanielewa eh?
Yeah.
Ni uchezaji wake utofautiani sana na Khalid Aucho.
Nakupata vizuri.
Yaani mimi hapa ndiko ambako wanawapongeza Young Africans, wana jicho la kuona mchezaji. Si unanielewa eh?
Yeah.
Nidhamu yake kwa maana ya eneo sahihi analocheza ni eneo la katikati, holding midfielder. Huwezi ukamkuta ameondoka katika eneo lile. Haijalishi timu itakuwa katika moment gani. Mara nyingi sana utamkuta katika eneo hile.
Sawa.
Maana yake ni kwamba ukishamkuta katika eneo hile, zile nafasi ambazo timu pinzani wanakuwa wanakuja kuzitengeneza kwa maana kuja kushambulia, nikapata sifa yake nyingine, ni mzuri sana katika kuyakata mashambulizi ya timu pinzani.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu haumkuti akiondoka sana katika eneo lake. Mara nyingi sana unamkuta akiwa katika eneo lake. Huyo ndo Diakite.
Okay.
Kwa hiyo hizo ni sifa mbili za kwanza ambazo niliweza kuzichukua kutoka kwake kwa game tu chache ambazo niliweza kumuona kwenye michuano ya Champions League. Ndio maana nikasema nimemuona huko, sije nikaulizwa umemuona wapi? Ligi ya Mali umeionea wapi? Nimemuona huko. Hata naamini Young Africans pia wamemuona huko. Hata Esperance wamemuona wapi? Kwenye game za Champions League. Unajua game za Champions League ziko very tough ukilinganisha na nani na game za ligi ambazo tunakuwa tunacheza. Lakini kitu kingine nilichokipenda sana kwa Diakite ni uwezo wake mzuri wa kupiga pasi kwa usahihi.
Okay.
Si unanielewa vizuri eh? Yaani kwamba akishakuwa na mpira hapa anajua ni wapi ambako hii pasi napaswa niweze kuipeleka. Na labda hii pasi nikiipeleka yule ninampelekea atakuwa tayari kuweza kupokea pasi au atakuwa bado hajajiandaa.
Okay.
Ni kitu ambacho niliweza kukiona kwa Diakite. Kuna wachezaji siwezi kuwakumbuka majina, lakini once alivyokuwa na mpira kuna mchezaji ulikuwa unamuona yupo katika space na mwingine unamuona katika space. Sasa wewe moyoni mwako unasema si auchukue mpira mpelekee huyu wa kushoto.
Ndio.
Unaona haupeleki, anampelekea huyu aliyopo wa kulia. Then unakuja kuiona faida ya kwa nini Diakite alichukua ile mpira akampelekea winga wa kulia. Hapa nako nikaona hapa kuna ubunifu na hapa kuna mchezaji mzuri sana. So ni sifa chache sana ambazo mimi nilizichukua tu kutoka kwake.
Ndio, yes.
Na nilivyoiona hii taarifa ilivyokuja kwetu nikasema yes, huyu ni mchezaji mzuri sana. Yanga wana jicho la kuona mchezaji. Kwa maana ana vile vinasaba vya Aucho, yani kuna vile vinasaba vya yes, na anatoka Aucho anaingia Aucho.
Yeah. Anatoka Aucho anaingia Aucho.
To me nafikiri ni bonge moja la usajili. Kama itatokea Young Africans wataweza kumsajili, basi ni bonge moja la usajili na wanaweza wakanufaika nayo kwa ujumla.
Okay. Okay.
Alafu kizuri zaidi ni mchezaji ambaye anakuwa miaka 21. Kitu kingine nisisahau kuhusu Diakite. Ukimtazama umbo lake ni mdogo sana, lakini ana fitness nzuri sana.
Okay.
Tutakuja tuelezeanage kuhusu ni issue ya fitness kidogo, ni jambo ambalo lipo kwa upana sana. Kwenye fitness kuna kitu kinaitwa strength, kwa maana ya nguvu.
Unanielewa vizuri? Ni mchezaji ambaye linapofika swala la battle to battle game ni mzuri sana.
Kama Aucho vile vile.
Yani kama Aucho, yani yuko vizuri sana.
Unataka kusema wanachokifanya Yanga ni copy and paste ya Aucho?
Yes, yani yuko vizuri sana.
Yeah.
So mimi ndo maana ni yani zile game tu zile nilizomtazama game 5 tu za Champions League, nikasema huyu ni mchezaji mzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo vitu vichache ambavyo nimevioanisha, cha kwanza nimesema mzuri katika kuhold mashambulizi kwa maana ya kukata mashambulizi ya wapinzani. Mzuri katika kutumia nguvu pale inapohitajika, kwa sababu holding midfielder pia tofauti na kutumia brain, lakini pia lazima utumie nguvu. Kuna games zinahitaji utumie nguvu sana ili kuweza kuirescue timu yako.
Yes. Yeah.
Sawa. Lakini pia nimezungumza jambo lingine, ni mzuri sana katika kupiga pasi ambazo ni sahihi. Lakini lingine nikazungumza ni mzuri sana katika swala la nidhamu anapokuwa uwanjani.
Sawa.
Nidhamu kwa maana ya unamkuta wapi na kwa wakati gani.
Okay.
Unamkuta eneo la kiungo na kwa wakati ambao ni sahihi, hasa wakati ambao timu inakuwa inakwenda kushambulia. Kwa hiyo ni vitu vichache ambavyo anaviofa. Kama ni mtu ambaye amekuwa akimtazama Khalid Aucho kila siku, atakubaliana na mimi ya kuwa hivi ndio pia ndio vitu ambavyo Khalid Aucho anafanyeje, anavifanya kila siku.
Anavifanya kiwanjani.
So mimi niwapongeze yani Young Africans kama kwenye swala la kuona mchezaji wako vizuri sana.
Yes. Ndio. Hapo wameona.
Yaani mimi nilivyokuja tu faili nikaanza kukumbuka na game za nani za Champions League, nikasema yes, ndio huyu mchezaji ambaye nilikuwa namdiscuss sana Djoliba ilipokuwa ikicheza katika lile kundi D waliloweza kuwepo. Lakini bado enough ni kwamba hawakuweza kupata matokeo mazuri, waliishia nafasi ya mwisho wakapata alama 2 wakawa wameondolewa katika michuano hiyo.
Bana, huyu ndo Diakite ambaye amezungumzwa vizuri kweli kweli na Florence Lenatus. Hizi ni tetesi, lakini Young Africans wana nafasi kubwa ya kumpata. Sisi hatutaki tutie maneno mengi tukaharibu shughuli, tusubiri kuona chuma kikitua. Tutarejea tena hapa kwa ajili ya kukupa risiti, lakini pia kueleza kwa undani mazuri mengi ya kijana huyu kutoka Mali, Djigui Diarra, miongoni mwa watu ambao wameshirikiana sako kwa bako na Young Africans kuhakikisha dili hili linakuwa vizuri. Mimi sina la ziada, nyuma ya kamera ni Odo Nulu wa Ilalika. Masala.